Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Basi mtazamaji wa Mbengo TV, tuko na Ringo. Ringo naye ni mmoja kati ya watu ambao wamekuja kumtembelea ndugu yao, comedian mwenzao, mtu wa zamani kabisa, namzungumzia Zimwi, na sababu kubwa ambayo imewaleta hapa ni kutokana na hali ya Zimwi kwa jinsi inavyoendelea sasa hivi. Tuko na Ringo hapa na tutapiga naye story kuhusiana na hali ya Zimwi, lakini pia kuna vingi tumeviona kwenye mitandao, tunatamani kufahamu kutoka kwa Ringo. Ringo, mambo vipi?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, niko sawa. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu unapoamka ukiwa na nguvu una kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na
Sawa sawa. Mi nakumbuka kwa mara ya kwanza kupata taarifa ya Zimwi kuwa anaumwa ilikuwa kutoka kwako, na tukapanga kwenda Zanzibar.
ni kweli.
Wewe natumai ulikuwa ni rafiki wa karibu wa Zimwi na ndio maana ukaanza kupata taarifa mapema. Tupe feedback. Zimwi alianza kuumwa rasmi mwaka gani?
Zimwi anaumwa ni muda mrefu sasa. Naweza kapita hata kama mwaka mmoja au miaka miwili hivi anaumwa. Maradhi yake alianza taratibu tu. Alikuwa yeye mwenyewe anajihudumia yeye mwenyewe, lakini mwisho wa siku kumbe jambo lilikuwa kubwa. Umeona bwana, akaona peke yake hawezi, kwa hiyo akatushirikisha wenzie, ndio mnaona kama hivi tupo.
Sasa na kipindi hicho alikuwa anajua kabisa kipi ambacho kinamsumbua.
Kwa mara kwanza alikuwa hajui. Unajua sisi binadamu tulivyo, kama kuna kitu kinakusumbua tuna tabia ile ya kudharau jambo. Kwa hiyo baadaye alivyoona tatizo limekuwa kubwa sasa ndo akaenda kwenye vipimo vikubwa, ndo akaja kugundua na hilo tatizo. Umeona, akaona bora tushirikishe wenzie, na ndio hivi unaona tumepambana naye na tunaendelea kupambana naye.
Sawa. Zimwi aliumwa hapa, akaenda Zanzibar, akarudi, akaenda Zanzibar, na nakumbuka kuna siku tulizungumza ukaniambia kaenda kule kuna mambo alifanyiwa masuala ya dua na nini, akakaa sawa. Kwa hili ambalo linaendelea sasa hivi kwa Zimwi, kuna dua nyingine ambazo zinaendelea kufanyika ili tumweke ndugu yetu sawa?
Hapana, mimi sijajua katika masuala hayo ya dua. Unajua kila mmoja na imani zake, mimi sina uhakika nalo sana. Siwezi kuongopa. Mimi ninachojua kule Zanzibar pia alikuwa ameenda kwenye shughuli zake za kikazi. Kama unavyoona Zimwi kwenye familia, yeye ndo baba na yeye pia ndo mama. Yeye ndo mtegemezi mkubwa katika familia. Kwa hiyo kule Zanzibar alienda pia katika harakati zake za kutafuta maisha. Kwa hiyo tatizo lilimkutia kule, tukapambana pia baadaye tulivyopata taarifa ndo tukamfanyia mpango tukamrejesha huku.
Okay.
Lakini Zanzibar ninavyofahamu mimi alienda katika kupambana.
Okay. Sawa. Bwana, kwenye hili ambalo linaendelea sasa hivi kama comedian mna mchango gani? Lakini pia Tanzania comedian wana mchango gani kwenye huduma ya ndugu yetu Zimwi?
Yani hatua iliyofikia Zimwi kama mnavyoona tumekuwa tumepambana sana na Zimwi, lakini tumeona pia kwa sisi pekee yetu hatutoweza. Unajua kuna magonjwa mengine yana gharama, umeona bwana, yana gharama kubwa. Zimwi kwa kila baada ya miezi mitatu dozi yake moja sasa inatumia si chini ya 600,000 huko na kitu. Umeona? Kwa hiyo ugonjwa wake unahitaji gharama kubwa, na sisi tukaona pekee yetu hatuwezi. Mpaka hapa tulipopambana tukaona jamani, sisi hapa pia tunavyoendelea kupambana, Zimwi yeye ana mchango mkubwa katika jamii yetu. Umeelewa? Na kuna Watanzania wapo wanatamani kumuona Zimwi akiendelea kufanya kazi, kuona burudani zake. Kwa tukaona pia tuwaite waandishi wa habari ndugu zetu, kwa sababu nyinyi pia mpo karibu na jamii, umeelewa pia. Kwa hiyo ujumbe huu mimi nadhani utawafikia jamii kiurahisi, kujua sisi tupo tunapambana na ndugu yetu, lakini hapa tulipofikia pia tunaona hili zoezi ni kubwa. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania pia watuunge mkono, waweze kumsaidia msanii wao ili arudi katika sanaa, ili aendelee kutangaza nchi yetu. Kikubwa tunawaomba sana msaada. Maana pekee yetu hatuwezi. Hatuwezi.
Sasa tangu Zimwi aache kufanya comedy, ni kitu gani kimepungua ndani ya industry ya comedy?
Unajua kila msanii ana tuseme ana ladha yake, umeelewa? Kwa Zimwi yeye kwa upande wake ana sanaa yake kama unaona ile ya Kimakonde na nini, umeelewa sijui. Kwa hiyo tunasema tunamhitaji bado, tunamhitaji kwa sababu pia Zimwi tunasema wanasema legendary sijui nini kwa Kiingereza. Umeona mami Kiingereza sometime. Kwa hiyo tunamhitaji sana, tunamhitaji sana Zimwi na mashabiki wake wengi sana. Kuna vitu vimepungua, tunamhitaji ili mwenzetu tuendelee tuweze kulisukuma ili gurudumu kwa pamoja.
Sawa, tumeona wasanii wa comedy ni wengi wamekuja leo, lakini pia tunatamani kufahamu kuna mkono wowote ama mchango wowote unatoka kutoka kwenye industry ya Bongo Movie kawaida, kutoka kwenye industry ya mziki, kutoka kwenye waigizaji mbalimbali zinakuja?
Naam. Sisi wenyewe tunaendelea kuchanga, lakini pia Ndio maana tukawaita nyinyi waandishi wa habari kwa sababu tunajua taarifa hizi zitaenda kila sehemu. Hatuwezi kumlaumu kila mtu, kuna mwingine pengine taarifa hana. Kwa hiyo kwa kupitia hivi mimi naamini watu taarifa watapata. Mimi naamini wasanii wote wa Tanzania ni kitu kimoja na tunapendana na tunashikana mkono kama unavyoona hapa, kila mmoja amekuja. Mimi naamini watu wameamua, nadhani kila mmoja atapata taarifa.
Sawa. Tutoke nje ya Zimwi tuje kwako.
Naam.
Ringo.
Naam.
Ringo, ukipokea taarifa ya mtu kukwambia wewe mwenyewe umefariki unaipokeaje?
Lazima nitaipokea taarifa kwa maumivu. Kikweli hakuna mtu anayependa kufa, ila japokuwa ni wajibu. Yani imeniuma kwa sababu mimi vile vitu sikufanya mimi, kuna mtu alivifanya. Kuna ndugu yetu mkali wenu ndo amefanya vile vitu. Mimi nimemind, lakini kutokana nilihitaji hata nimfungulie mashtaka mimi kama mimi ili kuwafundisha na watu wengine, lakini kama mnavyojua mkali wenu kidogo ana mapungufu kichwani. Umeelewa? Mkali wenu jua hayuko sawa.
Ana shida gani?
Harmorapa unamuona akili zake haziko sawa. Kwa hiyo kama mtu anaweza kuishi na Harmorapa, naye pia atakuwa naye pia anakuwa hayuko timamu. Kwa hiyo mkali wenu hayupo timamu. Kwa hiyo pengine hata ningempeleka polisi, pengine ningejisumbua, angeonyesha vyeti, angetoka.
Katoka. Wewe ndio ukawa sasa una kesi ya kumpeleka.
Na kesi. Kwa hiyo nimeona bora nimwache tu. Lakini kiukweli mimi imeniuma sababu ilifikia hatua mimi nakaa na mke wangu nyumbani, anajua mimi mzimu. Mpaka namwambia mke wangu nifinye, ndo napiga kelele, naamini mume wangu basi uko sawa.
Okay. Sawa sawa. Ulimpigia mkali ukamwambia bwana ili ambalo umelifanya sio vizuri.
Nilimpigia tu anacheka, yeye umetrend kweli sana, unamuona yuko sawa wewe.
Amekwambiaje?
Umetrend kweli eti anasema hivyo, unamuona yuko sawa.
Na mlizungumza kabla ya yeye kukuposti kuwa umekufa?
Yeye mimi nilipata taarifa kupitia watu.
Okay.
Kuna mdogo wangu mmoja anaitwa Kitungu Maji alinipigia simu bro asubuhi. Bwana mbona mkali kafanya hivi 1 2 3. Baadaye katika kumuuliza na nini, kaniambia bwana leo sikukuu ya wajinga sina nini na nini. Nikamwambia ifute. Ndo akaja akaifuta ile post.
Okay.
Lakini mimi sikupanga kwa sababu hadi ndugu nao waliona kama labda mimi nimepanga. Na mimi hicho kitu sikipendagi kwa sababu mashabiki wangu hawajanizoea hivyo. Kwa hiyo tumsamee bure, na mimi pia namuombea msamaha kwa Watanzania wote. Tujue tu mkali wenu ana mapungufu, na hata pia mimi nashangaa mke wake kwa nini kalimkubali mkali wenu. Ndio maana nikasemaga nyinyi wanawake sometimes mna huruma.
Kwa mke wa mkali ana huruma.
Ana huruma, huwezi kumpenda mtu kama yule kwa haraka haraka.
Sawa sawa. Hivi industry ya comedy haiwezi kwenda bila kutengeneza kiki?
Mimi naonaga ule kiki ni wewe mwenyewe. Umeelewa? Sijui kiki ni kitu kizuri ambacho wewe unakifanya wewe mwenyewe. Kiki unatengeneza kazi yako nzuri ndo nakupa kiki na kuonekana kwa watu. Lakini mimi siamini sana kwenye kiki.
Kwa ile alolifanya mkali halikuwa kiki kwako, yani yeye tu aliamua.
Mimi kwangu nimechukulia maumivu kwa upande wangu kwa sababu ndugu zangu wamekasirika sana ninavyokuambia. Kila wakati wengine unajua ile taarifa siku ya jinga imepita, lakini inafikia hatua sasa kesho kuna mwingine anaiona ile clip. Anajua kama imetupiwa jana. Umeelewa? Kwa watu wanazidi kupiga simu kwenye familia.
Neno moja kwa mkali wenu baada ya kushindwa kwanza kwenye pambano ambalo alienda alilifanya akashindwa, alimpiga mtu teke, nadhani uliona.
Ndio maana nimekwambia umemwona kama iko sawa sasa. Wewe pambano la boxer tupu, mikono tupu, unampigaje mwenzako teke?
Kumbe hayuko sawa.
Hayuko sawa mkali.
Sawa, neno moja kwake.
Mimi nimwambie, siwezi kumwambia yeye kwa sababu watu waelewa, namwambia tu mke wake kama ikiwezekana waangalie hospitali kubwa yenye vipimo vya akili, ampeleke mumewe basi.
Apelekwe mkali.
Apelekwe mkali akachunguzwe. Hayuko sawa.
Mi sitaki kuingilia ugomvi wa watu hapa, ila tu nimeamua kufikisha kama lilivyofikishwa. Mke wa mkali wenu, hakikisha unatafuta hospitali yoyote kubwa umpeleke mumeo, kwa mujibu wa ndugu yangu hapa Ringo, umpeleke kutokana na mumeo ana matatizo ya akili kwa mujibu wa Ringo. Sitaki kusema ni mimi nimesema, mimi nimetoa hapa kwa mimi nimewafikishia. Mimi naitwa Len jamani, nilikuwa na Ringo.